Basi rai yangu kwao, wahakikishe ufuta wote ambao bado upo waulete, wapeleke kwenye AMCOS zao na baadaye uende ghala kuu, ili minada mingine inayokuja, kwa sababu tunaamini tunaweza kuwa na minada mingine takriban mitatu. Kwa hiyo wahakikishe ufuta wote uliopo huko unaletwa na unauzwa kwenye mifumo hii ya kiserikali, ili mkulima aweze kupata haki yake, kwa maana kwamba alete ufuta wake auze kwenye njia ambazo ni za mifumo hii ya stakabadhi ghalani, mifumo ya kiserikali, na alipe fedha zake bila shida yoyote. Kwa hiyo wakifanya hivyo wataiona tija ya kilimo chao kuliko ufuta huo ukaanza unadanganywa kwamba si kuna watu wataununua. Hakuna sehemu ambayo kuna soko la ufuta hapa nchini zaidi.
Leo tumeuza mnada wa sita wa ufuta. Tunashukuru wanunuzi waliojitokeza kwa mnada huu. Tumepata bei ya juu ni 2460 na bei ya chini ni 2380. Tunashukuru kwa kujitokeza wanunuzi kwa bei hizo. Mnada uliopita wa tano na mnada huu upo juu zaidi kupita ule uliopita. Kwa hiyo tunaomba wakulima walete ufuta ili tupate kuuza kwa bei ya juu, bei iliyokuwa nzuri.
Kama tamko aliwahi kulitoa meneja kwenye mnada wa Mkuranga kwamba tunawaomba wakulima, na mimi kwa sababu kama ndo msemaji wao, wajitokeze walete mizigo, kwani hakuna njia nyingine ya kuuza bila kupitia mfumo wa mauzo kwa njia ya mtandao. Manunuzi yoyote au mauzo yoyote atakayofanywa kinyemela hayataihusisha serikali na huo mzigo utataifishwa. Ni vyema wajitokeze, tuuze, walipwe, wapate stahiki zao.